Mbali sana watu wengi kwenye facility hiyo waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu ya aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatiki ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo mkaibuka na ushindi.
na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Saadani unalizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Vile vitu nilikuwa nafanya mimi sekondari. Nendeni channel yangu ya YouTube. Nendeni bana, chukuchuku, hebu kuwa wakili wangu hapa.
Hapa nakutetea.
Walishaniona nikicheza mechi hata za wanahabari. Si wanahabari wenzetu hao?
Eti hii inaweza ikawa surprise kwenu eh? Kama vile Steka ananipigia.
Nani?
Waziri, pokea. Waziri, pokea, pokea.
Ngoja nimwambie niko kwenye interview.
Pokea, pokea, aseme. Waziri, bahati yake alijua.
Ibwe. Game ijao na mnyama. Hizi ni salamu?
Si wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri kwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na heri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa la Rashid Twas.
Mnakujaje?
Nitakupigia Steka.
Waziri atakupigia, ndo amezinduka hapa tunampepea. Waziri alikuwa anajua, anamjua Chukuchuku ana mtindo wa kuzimia mambo yakiwa magumu. Tumemzindua juu pale.
Haikawi enka kutumia sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja Simba ya sisi sasa hivi hatukuficha kwenye milango ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Ile ya debo.
Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC, umeiona timu yetu, umeona tunavyocheza. Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box. Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna hiyo. Leo hata mood ile da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo, Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kuwa winga. Hii pengine inatoa taswira gani hasa
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila ali sustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa na alishaanza kufanya mazoezi jana, na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ilikuwa lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani anaweza kuofa. Na Pascal amecheza kwa nafasi yake, amefanya jambo nafasi yake ya asili ambayo amecheza Nathaniel Chilambo, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo we are very proud of our boys, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Msindo amethibitisha kwa nini yeye ni mchezaji mkubwa na kwa nini anazungumzwa zungumza na anatajwa na vitimu vingine, na sisi kama timu tunafurahi kuona kwamba bado ana maendeleo mazuri. Inshallah jambo litakwenda kama ambavyo tumelipanga.
miongoni mwa timu?
Hashim, tumalize na swali hili hapa. Siku za hivi karibuni issue ya Feitoto imezungumzwa sana kwa siku za hivi karibuni.
No comment, siwezi kujibu hilo swali kwa sababu nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mjue na kuheshimu Kwamba Faisal ni mchezaji wa Azam FC, ana mkataba wa miaka 2 na Azam FC. Kwa hiyo mkienda kuwalisha watu matango pori afu mnategemea mje mpate tena majibu sahihi kutoka kwangu ili hali mngeweza kuuliza tangu mwanzo. I cannot answer that question no more.
Ambacho nataka kujua ni kwamba mashabiki wa Azam wanajiuliza kwamba furaha hii ikawa ya muda mfupi kutokana na kile ambacho anakifanya Feitoto uwanjani.
No comment. Siwezi kujibu. Tuendelee.
Hashim Ibwe,
Hashim, ni kwamba tunaweza tukasema kwamba mbinu za mwalimu Rashid Tausi kwamba ndo zimefanya kazi katika mchezo wa leo, ama ametumia
Of course, yeye ndo mwalimu wa timu. Yeye ndo mwalimu wa timu. Yaani unajua mbinu ya mwalimu ndo lazima imefanya kazi kwenye mechi kwa sababu yeye ndo mwalimu wa timu na alistahili kufanya hivyo, na wachezaji wake sasa hivi kila mtu anapambana kuhakikisha anaingia kwenye first 11, so obvious ilikuwa lazima inject mbinu ambazo wao watazifanyia kazi zije kulipa. So it is what it is.
Hebu tukumbushe kidogo kuhusiana na Faisal Salum.
miongoni
Ana muda gani pale Azam FC? Wakumbushe wale ambao ni kama wanamnyemelea.
Faisal ana miaka 2 Azam FC na yupo pale kubaki, kwa hiyo ni swala la muda kabla ya hayo hayajakamilika. Yeah.
mwa mchezo ambao unakuwaga mgumu ni wa dhidi ya Coastal Union Wagosi wa Kaya. Kituo kinachofuata ni dhidi ya Coastal Union pale Chamazi. Pengine labda tutarajie mchezo wa namna gani kwa hizi salamu ambazo
Kwa mujibu wa ratiba niliyokuwa nayo ni kwamba tuna mechi kwanza tarehe 26 dhidi ya Simba. Alafu baada ya hapo ndo tutaendea kwenye mechi zingine. Kwa hiyo sisi tutacheza mechi hiyo kama mechi nyingine. Hatuiogopi hiyo mechi hata kidogo, ukizingatia aina ya timu waliokuwa nayo, wao wanatengeneza kama ambavyo sisi timu yetu imebadilika kwenye technical bench tu na kila kitu kinakwenda kama ambavyo tumekubaliana nacho. Kwa hiyo tutajipanga, tutakwenda tit for tat, tutaonyesha ubora wetu. Niwahakikishie hizi 4-4 haziishii leo.
Muendelee.
Hizi 4-4 zina continue. Tukisema mwendelezo kama umechukulia kawaida, continuity ipo pale pale, yani ni vipigo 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 mfululizo.
Continue.
Mabwana, mabibi na mabwana, ligi rasmi imeanza leo.
Lakini Hashim Ibwe, umemsikia msemaji wa Coastal anasema kama itatokea mkifungwa na nyinyi hapo, wataenda kubeba viroba hapa kuanzia pale Buguruni mpaka Mnazi Mmoja.
Sawa, mimi nauheshimu mpira wa miguu, mimi nauheshimu Coastal Union. Watakachokutana nacho kitamfanya afanye kile alichokifanya na Chukuchuku. Kuna wakati alimwahidi Chukuchuku kwamba atafanya usafi, eh? Alifanya usafi, eh? Wakati anakuja Chamazi mechi ya mwisho anakuja pale alisema tukitufunga Azam FC, alisema nitakwenda kufunga ngano. Is it? Tukawapasua. Mimi ndo nilimuokoa katikati ya watu nikamwambia mwacheni. Alikuwa amelewa, ajui anachosema. Kwa hiyo na hakika saizi bado ana wenge baada ya kuiona hii timu kama hii, kuiona timu hii inavyokuja, ana wenge bado. Kwa hiyo tusubiri. Mechi ikipita mimi nitawakumbusha, nitawaita.
Una neno lipi labda kuelekea tarehe 26 kuwapa salamu?
Obvious ni mechi ngumu sana. Nione hivi nasema kwamba tunawamudu, ni ukweli kwamba tunawamudu, lakini you have to put respect on football. Ni lazima uheshimu mpira wa miguu kwa sababu ndivyo ulivyo. Sometimes unakuwa katili sana mpira. Wana timu nzuri kama ambavyo tuko nayo sisi, wana mwalimu mzuri kama ambayo tunayo sisi. Tuache dakika 90 zizungumze, wanaume 22 wachimbe, kazi ionekane. Ila hala hala waje vizuri, wakija bila gadi tagawa wastani kwa idadi kwa mtindo wa continuity.
Continue. Asante msemaji.
Una neno lolote labda la kuambia wanapoelekea katika michuano ya kimataifa?
Waende tu huko, waende tu wanakoenda.
Ibwe, kwa usahihi jina la kocha mkuu wa Azam FC
Rashid Twas, Rashid Twas, wale ni Waarabu, lugha ya pili ni Kifaransa.
sio Tausi.
Sawa,